Мы точно, совершенно, абсолютно непобедимы. Я желаю вам удачи, ребята.
Na Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana Jumanne alitembelea chuo kikuu cha kikosi maalum cha Chechnya huku akiwasifu wanafunzi wanaojitolea kuhudumu kama walinzi wa nchi ya babu zao. Putin alisafiri kwenda Chechnya siku ya jana Jumanne kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011. Alijumuika katika chuo hicho kikuu cha kikosi maalum cha Chechnya katika mji wa Gudermes na kiongozi wa jamhuri hiyo ya Chechnya Ramzan Kadyrov ambaye alisaidia kuanzishwa kwa chuo hicho mwaka 2013. Ni furaha yangu kukutana nanyi hapa, Putin aliwaambia wanafunzi hao wanaojiandaa kupelekwa katika mstari wa mbele katika mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Uamuzi mlioufanya ulikuwa mgumu. Ni jambo moja kupigwa risasi kwenye safu ya kivita, lakini nyingine ni kuweka maisha yako na kiungo chako hatarini. Lakini unahisi hitaji la kulinda nchi ya babu zako kwa ujasiri wa kufanya wito huo. Wale wanaofanya uamuzi kama huo tayari wameshinda, Rais Putin aliongeza. Nataka kuwapongeza na kuwashukuru kwa uamuzi kama huo. Ninawatakia mafanikio kwa moyo wangu wote, Putin aliwaambia wanafunzi hao. Naye kamanda wa Jamhuri ya Chechnya Ramzan Kadyrov alidokeza kuwa chuo hicho kikuu kimetoa mafunzo kwa wanajeshi zaidi ya 47,000 wakiwemo watu wa kujitolea tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Kikundi kijacho cha waliojitolea ambao wamepata mafunzo katika chuo kikuu cha kikosi maalum kitaenda kwa eneo maalum la operesheni ya kijeshi katika siku zijazo, mkuu huyo wa Chechnya alisema. Putin alikagua uwanja wa mafunzo huko katika mji wa Gudermes ambapo aliona baadhi ya masomo na alizungumza kwa ufupi na makamanda wa vikosi maalum, wakufunzi pamoja na wanafunzi wa kujitolea kwenye chuo hicho, kulingana na ikulu ya Kremlin ya Urusi. Ilikuwa ni ziara yake ya kwanza katika chuo hicho kikuu cha kikosi maalum huko Chechnya ambacho kilianzishwa baada ya ziara yake ya awali huko Chechnya mnamo mwaka 2011. Mnamo Februari mwaka huu, mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov alitangaza kwamba chuo hicho kitapewa jina la Putin mwenyewe. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri sehemu mbalimbali kote duniani.
Но в разные времена, даже в самые сложные, находились такие люди, как вы, которые не жалели себя ради своей Родины и ради будущего нашего народа. И очень приятно, что мы сейчас с вами встречаемся. Вы принимаете для себя сложное решение. Одно дело здесь в тире стрелять, а другое дело подвергать свою жизнь и здоровье опасности. Но у вас есть внутренняя Потребность защищать Отечество и мужество принять такое решение. Если вы приняли такое решение, то вы уже победили. Вы переступили определенный рубеж. Я вот с этим хочу вас поздравить, хочу вас поблагодарить за решение подобного рода. И от всего сердца хочу пожелать вам удачи. И пока у нас есть такие мужчины, как вы, мы точно совершенно, абсолютно непобедимы. Я желаю вам удачи, ребята.